Kwa mara ya kwanza kabisa tangu yalipoanza mafuriko, Rais William Ruto amepaza sauti yake na mara moja kuagiza huduma ya kitaifa ya vijana NYS kutoa ardhi kusitiri watu wanaoishi maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa jengo la kisasa la Bunge Towers jijini Nairobi, Ruto amesema Wakenya wanaoishi katika maeneo hatari watahamishiwa katika ardhi iliyotolewa na NYS, serikali ikipanga jinsi ya kushughulikia swala hilo. Huku akiibua wasiwasi kuhusu hali ya mafuriko nchini, Rais amesisitiza haja ya hatua madhubuti kuchukuliwa ili kukabiliana na tishio hili la mafuriko. Grace Ahati yotufungulia taarifa hiyo na ripoti yake.
Huku mvua kubwa na mafuriko yakiendelea kushuhudiwa maeneo mbalimbali nchini, Rais William Ruto sasa ametoa agizo la lazima la kuhamishwa kwa Wakenya wanaoishi katika maeneo hatari au yaliyoathiriwa na mafuriko. Rais Ruto amefanya kikao na timu ya dharura ya kukabiliana na mafuriko katika ikulu ya Nairobi, ambapo aliangazia athari za msimu huu wa mvua kwa wananchi kwa mara ya kwanza tangu janga hili lilipoanza mwaka huu. Ili kuhakikisha usalama wa raia wote, Rais amedokeza kuwa uhamishaji huo utafanywa kwa lazima hata waathiriwa wakitoa pingamizi.
The rains have been truly a blessing to us as a nation. We have seen a lot of turnaround because of the rains, but also we have the challenge now of floods in different areas, and therefore it is important for us to be proactive in terms of what interventions can we make. There are citizens living in very dangerous places, and those are the most vulnerable at this point.
Ruto ameagiza huduma ya vijana kwa taifa NYS kutoa ardhi kwa wale ambao wamehamishwa kutoka kwa makazi yao ili kulinda maisha ya wananchi, huku akifafanua kuwa hatua hiyo iliafikiwa baada ya kukutana na viongozi mbalimbali wa serikali za kaunti kujadili hali ya mafuriko nchini.
We can begin to inform citizens if they are in places that poses danger to them, we begin to relocate them. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. I had a conversation with Governor yesterday. I had a conversation with the DG of NIS. I had a conversation with the Ministry of ASAL and the CS Malonza. And so I think in that context, what are the flashpoints and how do we, ahead of time, deal with those flashpoints?
Haya yanajiri huku utabiri wa hali ya hewa ukionyesha kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini katika siku zijazo, ikiwa ni pamoja na kaunti ya Nairobi ambayo tayari imeathiriwa pakubwa na mafuriko. Kulingana na utabiri huo, Nairobi ni mojawapo ya maeneo ambayo pia yatakumbwa na ngurumo za radi.
I think we just need to put everybody on the alert so that we can overcome this short season. I think they are saying in the next 3 or so days, as we also encourage the farmers and others to continue with what they have to do.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.